Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama, kwani kuna wengi ambao walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Ima kuna ambao wameamka hali ya kuwa ni wagonjwa, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, na Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi ili waweze kupata matibabu na waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Lakini pia kuna ambao wametangulia mbele ya haki na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi, na hao vile vile Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao na awajalie makaburi yao yawe ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia na kutupa taufiki ya kuweza kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii nayo pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki, kwani kuna wengi ambao wamelala bado hawajaamka na wanaona ya kwamba usingizi ni bora kuliko swala, na hali ya kuwa tunaelekezwa kwamba as-salatu khairu minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Sasa sisi kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuiswali swala hii ya subhi kwa jamaa, hii ni neema tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao wameamkia kwenye majukumu yao, wameona kazi ni bora kuliko swala, wakaendelea na majukumu yao. Lakini wewe umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukawa umekuja hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pia kubakia katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Jambo ambalo tumekuwa tukilisema mara kwa mara kwamba nafsi huwa haipendi vikao kama hivi. Ndiyo maana katika mambo haya ya kheri au katika vikao hivi vya kheri unakuta watu wanaohudhuria vikao hivi ni wachache sana. Lakini vikao ambavyo sio vya kheri, nafsi inapenda na nafsi inamhamasisha mtu na kumshawishi mtu aweze kuhudhuria katika vikao kama hivyo. Lakini vikao vya kheri kama hivi, nafsi inakuwa ni nzito kupita maelezo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia ukawa ni mwenye kuvihudhuria vikao hivi, wallahi hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, tukiwa tunajifunza masala yanayohusiana na fiqh kabla ya Ramadhani kuanza, mnakumbuka kwamba tuliishia katika mlango wa 11, Salatul Khawf, ndo tuliishia hapo, na leo tutaanza albabu thani ashara, mlango wa 12, fi salati liidaini, kuhusu swala ya idi mbili. Wa fihi masailun, na ndani yake kuna masala mengi. Kwa mlango wa 12 ni mlango ambao utahusiana na swala za idi mbili. Walidani huma Idul Adha wa Idul Fitri, na hizo idi mbili ni Idul Adha, ile idi ya kuchinja, wa Idul Fitri, na Idi al-Fitri. Wa kilahuma lahu munasaba sharia, na idi hizo mbili zote mbili zina munasaba tena wa kisheria. Fa Idul Fitri, Eid al-Fitri bimunasabati intihai almuslimina min siyami shahri Ramadhana. Eid al-Fitri munasaba wake ni kumaliza Waislamu funga ya mwezi wa Ramadhani. Wanapomaliza kufunga mwezi wa Ramadhani ukaandama mwezi wa Shawwal, Waislamu wanakuwa ni wenye kuswali Eidul Fitri. Kwa hiyo Eidul Fitri munasaba wake ni kumaliza Waislamu kufunga mwezi wa Ramadhani. Wanapomaliza kufunga mwezi wa Ramadhani wanakuwa ni wenye kuswali swala ya Idi. Wal adha bimunasabati ikhtitami ashri Dhilhijja, na Eidul Adha munasaba wake ni kumalizika masiku ya Dhilhijja, kumalizika masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, yale masiku ambayo ni matukufu. Mtu akifanya amali ndani ya masiku hayo, amali hiyo inakuwa inapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanapomaliza masiku hayo ya Dhulhijja, na Waislamu waliokwenda hija nao pia wakawa wamemaliza ibada yao ya hija, basi kinachofuatia ni kuswali swala ya Idi, na Idi hiyo inaitwa Eidul Adha. Wasummiya Idan, na Idi imeitwa kwamba ni Eid liannahu yaudu wa yatakarraru fi waqtihi, kwa sababu Idi ni jambo ambalo au ni sikukuu ambayo inarudirudi kila mwaka na inarudiarudia. Unapofika wakati wake watu wanakuwa ni wenye kuswali swala ya Idi. Kwa hiyo imeitwa Eid kwa sababu ya kurejea rejea kwake kila mwaka, na ukifika muda huo watu wanakuwa ni wenye kuswali swala ya Idi. Kwa hiyo watu wanapomaliza kufunga mwezi wa Ramadhani wanaswali swala ya Idi kila mwaka, wanafanya hivyo. Na watu wanapomaliza yale masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja wanakuwa ni wenye kuswali swala ya Idi, na hilo linakariri na kurudia rudia katika kila mwaka.
Unapofika wakati wake, basi watu wanakuwa ni wenye kuswali swala ya Eid. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza katika mlango huu, hukmuha, hukmu ya salatul Eid, wa dalilu dhalika, na dalili ya swala ya Eid. Salatul Eid fardhu kifayatin, swala ya Eid iwe ni Eidul Adha, iwe ni Eidul Fitri, swala ya Eid hukumu yake ni faradhi ya kutoshelezana, fardhu kifaya. Idha qama biha alba'dhu, wanaposimama kuiswali swala hiyo ya Eid baadhi ya watu, saqata alithmu anil baqin, hupomoka madhambi, huondoka madhambi kwa watu waliobakia. Kwa hiyo katika mtaa, katika mji, katika sehemu wanakoishi watu, unapofika wakati wa Eidi na Eidi ikawa ni yenye kuswaliwa katika eneo hilo, kama itatokea mtu yeye hajaswali, hatopata madhambi kutokana na kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameisimamisha hiyo swala ya Eidi, wameiswali swala ya Eidi. Wa idha turikati min alkulli, na swala ya Eidi inapoacha kuswaliwa na watu wote, yani hakuna mtu ambaye ameiswali swala ya Eidi katika eneo hilo, athima aljamii, watu wote wa eneo hilo watapata madhambi, kwa sababu Eid haijaswaliwa katika eneo lao na wenyewe wapo, wakaiacha siku ya Eid ikapita bila kuswali, hawa watakuwa ni wenye kupata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liannaha min sha'airi lislami dhahira, kwa sababu Eid ni miongoni mwa alama na nembo za Uislamu ambazo ziko wazi, kwa hiyo haitakiwi kuwa ni yenye kuachwa. Waliannahu sallallahu alayhi wasallama, na ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama dawama alaiha, alidumu kuswali swala ya Idi, hajawahi kuiacha. Wakadhalika ashabuhu min ba'dihi, na vile vile masahaba zake hawajawahi kuacha kuswali swala ya Idi. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biha hatta an-nisaa, na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama ameamrisha watu kuswali swala ya Idi, akawaamrisha mpaka wanawake watoke kwa ajili ya kwenda kuiswali swala ya Idi. Wanawake wanaambiwa wakae katika majumba yao na swala zao waswali katika majumba yao, na swala ya mwanamke katika nyumba yake ni bora kuliko kwenda kuswali msikitini. Lakini swala ya Eid wanawake wameamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama wawe ni wenye kutoka kwa ajili ya kwenda katika sehemu ambako inaswaliwa swala ya Eid. Illa annahu amara alhuyyadh, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amemwamrisha mwanamke ambaye yuko katika ada yake, yuko katika masiku yake, bi'tizali almusalla, kujiepusha na musalla, watu wanaposimama wao kuswali swala ya Eid, yeye atajitenga pembeni, yeye hatokuwa ni mwenye kuswali, lakini anatakiwa ahudhurie maeneo ambayo Waislamu wanaswali swala ya Eid. Yeye kwa kuwa yuko katika ada yake, yuko katika masiku yake, yeye atajitenga pembeni. Watu wanaposimamisha swala, yeye atajitenga pembeni, hatokuwa ni mwenye kuswali. Wa hadha mimma yadullu ala ahamiyatiha, na hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha na kujulisha juu ya umuhimu wa swala ya Eidi, kwamba mpaka wanawake wanatakiwa watolewe, mpaka wasichana ambao huwa hawatoki wanaamrishwa watoke siku hiyo kwa ajili ya kusherehekea siku ya Eidi. Wa adhimi fadhliha, na hii ni kuonyesha ukubwa wa fadhila zake, ukubwa wa ubora wa siku hiyo ya Eidi. Liannahu Idha amara biha an-nisa, na hilo ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowaamrisha wanawake, maa annahunna lasna min ahli al-ijtimai, pamoja na kwamba wanawake si katika watu ambao huwa wanaamrishwa kukusanyika kwa ajili ya swala. Wanaoamrishwa wakusanyike kwa ajili ya swala ni wanaume. Wanaume wanatakiwa wao ni wenye kuswali swala tano msikitini na wanakusanyika katika jamaa. Farrijalu min babi aula, ikiwa wanawake wameamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka katika majumba yao na kwenda kuswali swala ya Idi, basi wanaume wana haki zaidi ya kutoka katika majumba yao na kwenda kuiswali swala ya Idi. Wa min ahli alilmi man yuqawwi kaunaha fardha aini, na miongoni mwa watu wenye elimu, miongoni mwa maulama, kuna ambao wanaipa nguvu hukumu hii ya salatul Eid kwamba ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Ina maana Muislamu hata kama watu wengine wameswali swala ya Eid na wewe haujaswali, wewe ambaye haujaswali swala ya Eid utapata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna baadhi ya maulama ambao wameona ya kwamba kuswali swala ya Eid ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba swalatul Eid fardhu kifaya, swala ya Eid ni faradhi ya kutoshelezana. Wakipatikana baadhi ya watu wakaiswali swala ya Eid, watu wengine hawatakuwa ni wenye kupata madhambi. Lakini swala hii ni muhimu, ina fadhila, ina kheri. Wewe Muislamu kwenda kukusanyika pamoja na Waislamu wenzako, ukajumuika pamoja na Waislamu wenzako, ukaomba dua pamoja na Waislamu wenzako, au ukaitikia dua pamoja na Waislamu wenzako, jambo hili lina fadhila na kheri kubwa kuliko Muislamu kukaa na kubaki katika nyumba yake na hali ya kuwa anajua kwamba leo ni siku ya Idi. Kwa hakika anaweza akapata madhambi. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, shurutuha, masharti ya swala ya Eid. Wa min ahammi shurutiha, na miongoni mwa masharti yake ambayo ni ya muhimu, masharti ya salatul Eid ni dukhulul waqti. Sharti ya kwanza ni kuingia kwa wakati wa swala ya Eid. Wa wujudul adadi almu'tabar, na ipatikane idadi ambayo inazingatiwa kisheria, lazima kuwe kuna idadi. Wal istitanu, na mtu awe yuko mjini, sio msafiri. Kwa hiyo tukiangalia hapa haraka haraka, sharti za salatul Eid ni tatu. Ya kwanza ni kuingia wakati wa salatul Eid, na sharti ya pili ipatikane idadi yenye kuzingatiwa kisheria kwamba idadi hiyo inaweza ikaswali salatul Eid, na sharti ya tatu, mwenye kuswali salatul Eid asiwe ni msafiri, awe ni mkazi, yuko katika mji wake. Fala tajuzu qabla waqtiha, haitofaa kuswali swala ya Eid kabla ya kuingia wakati wake. Wala tajuzu fi aqalli min thalathati ashkhasi, na vile vile haitofaa kuswali Eidi ikiwa idadi itakuwa iko chini ya watu watatu. Yani watu wako wawili, imamu na maamuma wake, hawaruhusiwi kuswali swalatul Eid mpaka idadi ifikie watu watatu. Yani pamoja na imamu wawe watu watatu, basi hapo watu wanaweza wakaswali swala ya Eid na swala yao ikasihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tajibu ala almusafir ghairi almustawtini, na si lazima swalatul Eid kwa mtu ambaye ni msafiri, si lazima kwake yeye. Kwa hiyo haifai kuiswali swala ya Eid kabla ya wakati, lakini pia haifai kuiswali swala ya Eid Kwa idadi ambayo iko chini ya watu watatu, na si wajibu swalatul Eidi kwa mtu ambaye yuko safarini. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, almawdhi'u allati tusalla fiha, sehemu ambayo inaswaliwa swalatul Eid. Swala ya Eidi inaswaliwa wapi? Yusannu an tusalliya fi sahara, ni suna kuiswali swalatul Eid mbugani, kiwanjani, katika sehemu ya wazi. Kharijul bunyani, nje ya majengo. Lihadithi Abi Sa'id, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yakhruju fil fitri wal adha, anatoka katika siku ya Eid al-Fitri na siku ya Eid al-Adha, anatoka kwenda kwenye musalla, sehemu ya kuswalia. Wal qasdu min dhalika, na makusudio ya hilo, wallahu a'lam, idharu hadhihi ash-sha'ira, makusudio na lengo la kwenda kuiswali Idi katika sehemu za wazi uwanjani, lengo lake na makusudio yake ni kudhihirisha nembo na alama hii ya salatul Eid, watu wawaone Waislamu wakiswali salatul Eid. Wa ibrazuha, na kuidhihirisha watu waione kwamba Waislamu wanaswali salatul Eid. Wayajuzu salatuha fil masjid aljami', lakini pia inafaa kuiswali swala ya Eidi msikitini, katika msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa. Min udhurin, kutokana na udhuru, kama kuna dharura, kama kuna udhuru, watu wanaruhusiwa kuswali katika misikiti yao. Kalmatari, kama vile udhuru wa mvua, warihu shadide, na upepo mkali. Wakati mwingine kunakuwa na upepo mkali, yani ukisimama nje unaweza ukapeperushwa na upepo. Kwa kama kuna upepo mkali mnaruhusiwa kuswali msikitini. Kama kuna mvua, hiyo ni dharura na udhur wa kuruhusiwa Waislamu kuswali katika misikiti yao, kama ilivyotokea mwaka huu. Mwaka huu hapa Arusha, siku ya Eid mvua zilinyesha na hakuna hata uwanja mmoja watu waliweza kuswali swala uwanjani. Watu waliswalia misikitini kutokana na dharura hiyo ya mvua. Lakini ni suna kuiswali swala ya Eid uwanjani na si suna kuswali msikitini. Lakini kama kuna dharura, mnaruhusiwa kuswali ndani ya msikiti. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, waqtuha, wakati wa kuswali salatul Eid. Wa waqtuha ka salati dhuha, na wakati wa kuswali swala ya Eid wakati wake ni kama wakati wa swala ya dhuha. Baada irtifai shamsi, baada ya kunyanyuka jua, qadru rumhi, kiasi cha mkuki, ila wakati zawali, mpaka litakapopondoka jua. Waktu zawali, yani ukiingia wakati wa dhuhuri ndio mwisho wa kuswali swala ya Eid. Li'annahu sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama wa khulafaahu, na makhalifa wake, kanu yusallunaha, walikuwa wakiiswali swala ya Eidi baada irtifai shamsi, baada ya kuchomoza jua na kunyanyuka kidogo, ndio inaswaliwa swalatul Eid. Walianna ma qabla irtifai shamsi, kwa sababu muda ambao kabla jua halijanyanyuka, yani jua limechomoza tu, wakati huo ni waktu nahai, ni wakati ambao watu wanakatazwa kuswali katika nyakati hizo. Na hiyo ni kwa sababu kuna watu ambao wanaabudu jua. Jua linapokuwa linachomoza, kuna watu ambao wanaliabudu. Jua linapokuwa linazama, kuna watu ambao wanaliabudu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona kwamba jua ni Mungu wao. Linapozama wanafanya ibada, wanaliomba. Linapochomoza wanafanya ibada, wanaliomba. Sasa wakati kama huo Muislamu anatakiwa ukae mbali, usifanye ibada katika wakati huo, isije ikaonekana na wewe pia unaliabudu jua. Wayusannu ta'jilu al-adha fi awwali waqtiha, na ni suna kuichelewesha swala ya Eid al-Adha katika wakati wake. Watu wanaweza wayusannu ta'jiluha fi awwali waqtiha, yani ni suna kuiwahisha swala ya Eid al-Adha fi awwali waqtiha, katika mwanzo wa wakati wake. Yani unapoingia tu wakati wake, watu wanatakiwa waiswali swalatu Eid al-Adha, waiharakishe, yani kuiswali, waiswali mapema. Wa ta'khiru al-fitri, na ni suna kuchelewesha kuiswali salatu Eid al-Fitri lifi'lihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na kufanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa lianna an-nasa fi hajatin, na hilo ni kwa sababu watu wana haja ila ta'jili al-adha, kuiswali haraka swala ya Eid al-Adha, lidhabhi al-adahi, kwa ajili ya kuwahi kwenda kuchinja. Kwa salatu Eid al-Adha iswaliwe mapema zaidi, yani unapoingia tu wakati wake, mwanzo wa wakati wake, watu waswali salatu Eid al-Adha ili waweze kuwahi kwenda kuchinja na kuandaa chakula watu wale mapema. Wa fi hajatin ila imtidadi waqti salati al-fitri, na vile vile watu wana haja ya kuongezwa na kurefuka muda wa Eidul Fitri, waongeze muda liyatasa liadai zakati alfitri, ili watu waweze kupata muda wa kuweza kutoa zakatul fitri kwa wale ambao walikuwa bado hawajatoa. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri salatu Eidul Fitri ikacheleweshwa kidogo, ili yule ambaye alichelewa kutoa zakatul fitri aweze kutoa zakatul fitri. Ama Eidul Adha ni suna iswaliwe katika wakati wake, ili watu waweze kuwahi kwa ajili ya kwenda kuchinja vichinjwa vyao. Huu ndio utaratibu na sheria na maelekezo ya dini ya Kiislamu kuhusiana na Idi hizo mbili. Kwa hiyo sherehe Kiislamu, sikukuu katika dini yetu ya Kiislamu ziko mbili, Eidul Adha, Idi ile ya kuchinja, wa Eidul Fitri, na Idi ya kufuturu baada ya Waislamu kumaliza mwezi wa Ramadhani. Hatuna sisi sikukuu nyingine, sikukuu ni hizi mbili ambazo zinazingatiwa na sheria ya Uislamu. Ama sikukuu zingine ni sikukuu ambazo zimezuliwa na watu, hazina ushahidi wala hatujaelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatujaelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa kupitia mlango huu Muislamu utakuwa umeelewa mambo ya msingi yanayohusiana na Eid na umuhimu wa sikukuu hizi za Kiislamu, na Waislamu wote wanatakiwa kuzipa umuhimu mkubwa kwa ajili ya kutafuta thawabu na kheri na malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, kwa yule ambaye alikuwa hafahamu umuhimu wa swala hizi, swala za Eid hizi mbili, atakuwa amefahamu, na kama alikuwa anaona ni swala ambayo haina maana, waone ya kwamba swalatul Eid ni swala ambayo ina maana na ina fadhila, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameamrisha katika hadithi zake, Mpaka wanawake wameamrishwa wawe ni wenye kutoka kwa ajili ya kwenda kuswali salatul Eid. Hata kama mwanamama yuko katika ada yake, anatakiwa atoke kwa ajili ya salatul Eid, kwa ajili ya kwenda kuhudhuria sikukuu hiyo. Ikifika ule wakati wa kuswali, yeye atajitenga pembeni, ataacha watu waswali, lakini ataitikia pamoja na wao dua anayeombwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.